Msajili wa michezo nilitaka mkamilishe taratibu za Simba. Simu zimekuwa nyingi kwetu na mimi nisingependa kuanza kutoa maoni na kuingilia mchakato, na niwahakikishie tu wapenzi wa michezo, kama kuna kipindi sheria zitafuatwa na kanuni ni kipindi hiki cha uongozi wangu. Na msajili kwa mujibu wa taratibu anapokamilisha awajulishe wahusika waendelee. Si tusingependa kama waziri kila mara kuanza kutolea ufafanuzi jambo hili, katiba yao imekuwa hivi, wamefikia hatua hii. Hapana, kwa sababu ni jambo la kitaratibu, kanuni zipo, sheria zipo. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba mnakamilisha haraka. Bado ndio msajili sasa usipite hivyo, rudi kule. Ushakaa kwenye buffet unapakua peke yako bila kujali wenzako. Simama tu hapo. Kwa sababu unapopita pia uangalie na wenzako wako kazini hao. Jambo la Simba kamilisha. Na nimeambiwa nataka kuniona, mimi usinione. Si kanuni unazijua? Sheria tunajua. Kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria, tekeleza. Ile gari ikiitwa ST maana yake taratibu, sheria na kanuni. Kamilisha, na ikiwezekana kabla mwezi huu wape majibu wanasimba waendelee na utaratibu wao. Kwa sababu tukianza kuonana hapa tunafikia hatua lazima, unajua mheshimiwa waziri alielekeza hivi, unaanza kuingizwa kwenye mambo ambayo hata sio kwako. Viongozi na watendaji wote, as long as wewe ndio msimamizi wa taratibu, wewe ndio mwenye sheria, simamia sheria, simamia kanuni, kamilisha, wape taratibu, waendelee na mchakato wao wa kutengeneza katiba itakayoweza kupata. Kama kuna watu wengine wanaingia kuwadhamini hewala, kama kuna shareholder wengine wanaongeza hewala, kama kuna nini, lakini tunachotaka sisi tuone timu hizi zikifanya vizuri na hakuna changamoto ya kiongozi au ya kikatiba ambayo sisi kama serikali jukumu letu kufacilitate na kuwatoa kwenye hiyo mikwamo. Kwa hiyo nafikiri hilo limeeleweka, si ndio ndugu yangu? Appointment yako wewe wape watu wa Simba huko waendelee na mchakato wao, na kabla mwezi huu jambo hilo limefanya nini? Tumeelewa baba? Jamani ndugu zanguni, umetupa heshima kama nchi, na kwa kweli nitumie fursa hii kuwaomba wanahabari, habari yoyote ile unaweza kuiona kwenye mitandao imetoka kokote kule, sio jambo la muhimu kuiamplify bila kujua source ya habari. Na kwenye source mnajua kabisa kuna credible source. Yalikuwa maneno mengi sana yaliyopelekea mpaka wengine wakaanza kumhoji rais wa CAF na kuanza kuisema nchi yako vibaya. Hakuna nchi iliyokamilika kwa kila kitu, na ndio maana maendeleo is a process. Sasa wakati mwingine unaweza kusikia maneno ya kule ukalishwa. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi nimepata bahati ya kuwa awamu ya 4, nimepata bahati ya kuwa awamu ya 5, nimepata bahati ya kuwa awamu ya 6. Hakuna uwekezaji uliwahi kufanywa na rais yoyote yule kwenye upande wa michezo kama ambavyo imefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. It's totally unfair. Unakaa kwanza kuhoji miundombinu yenyewe hakuna. Sasa wewe tegemea itatokea overnight. It's a process. Ukienda kumhoji rais wa CAF katika hiyo point, maana yake unataka akujengee lami. Hiyo ni jukumu letu kama serikali, na jukumu hilo Daktari Samia ameshatoa maelekezo. Wewe fikiria unajenga uwanja mpya Dodoma, unajenga uwanja mpya Arusha. Investment tu ya ujenzi wa viwanja katika maandalizi ya AFCON ni trilioni 1.237. Hiyo sijaongelea infrastructure zingine, sijaongelea barabara. Juzi nimekaa na Mheshimiwa Waziri Mkuu tukaongelea habari ya miundombinu ya Arusha. Tayari waziri wetu wa TAMISEMI ameshapewa maelekezo, tayari waziri wa ujenzi ameshapewa maelekezo kujenga barabara za lami, na hivi tunavyoongea wanakimbizana na wakandarasi kufunga taa, kuhakikisha kuna kamera. Hasa kuna mtu tu wewe unakuja hutembei huko tu hapa, umesema kwenye mtandao nchi fulani naisema nchi yako na unaungana nao, alafu unajiona jasiri kwamba umehoji mambo ya pointi. Wakitoka pale, ndio maana kuna mmoja aliulizwa mpaka na hivi wewe kutoka wapi? Yaani fikiria mgeni anahoji hivi, wewe ni mtu wa wapi?
Maanake anashangaa ya kwamba this is not supposed to come from you. Kwa niwaombe ndugu zangu, tunapenda sawa kutaka kuhoji mambo tuonekane wadadisi, lakini angalia basi na uzalendo wa nchi yako, angalia basi na msingi wa hoja yako. Alafu hata huko unaowaambia, tulikuwa tunajadiliana leo asubuhi na kina Shaffih Dauda, tulikuwa Morocco, tunajua Morocco pamoja na utajiri wao wote waliishiwa magari kwa standard za CAF, ilibidi wakakodi magari kutoka Ufaransa. Wakija hapa kwenye maandalizi yetu ya AFCON mpaka AFCON yenyewe, yaani kama kuna mtu ana gari yake ajiandae tu kukodisha, kwa sababu magari yatatakiwa sio chini ya magari 500. Angalia uchumi unaokwenda kutengenezwa, angalia watu watakaouza vyakula kwenye zile hoteli, angalia ndugu zetu wanaofanya kazi kwenye hoteli watakapozidi kupata posho zao. Kwa ukiangalia mzunguko wa uchumi utakuwa ni mkubwa sana. Tutafuteni kujenga image ya nchi yetu, tutengeneze fursa kwa ajili yetu pia. Kwa ningeomba sana kuanzia leo, kwa sababu ndio kazi inaanza, hebu wanaweza kutengeneza content za Kiingereza, za Kiswahili, wahakikisha kwamba wana brand nchi yao. Kama CAF wamekubali kuja kufanya mkutano wao, fikiria sisi tumeenda kuwaona Morocco, ilikuwa tarehe 16, na mkutano huu ulikuwa umepangwa kufanywa Cairo, makao makuu ya CAF. Fikiria ushawishi alio nao Daktari Samia Suluhu Hassan, na mliniona nilibeba mpaka na bendera na barua, tumepiga maneno pale mpaka akisukuma jamaa wamekubali, wamekuja kufanyia mkutano wapi? Kwetu. Bado wewe huoni faida. Kwa niombe sana, twendeni tukaijenge image ya Tanzania na mashindano haya kwa kuwa yapo, basi hatuna budi kuijenga image hiyo, tupate wageni wa kutosha, tufanye mashindano makubwa mazuri, na tuhakikisha kwamba kombe linabaki, lakini heshima ya taifa letu inalindwa. Sambamba na hilo, niwaombe tena ndugu zangu waandishi wa habari, tutakuwa na ziara ya kutembelea miradi. Tutawachukua waandishi wa habari wote wa michezo wote, na mtapata maelezo ya kina ya kila hatua na kwa kuona kwa macho yenu wenyewe, ili mnapokuja kujenga uwezo, mnajenga uwezo wa Watanzania kuelewa wapi nchi yao inaelekea. Zanzibar kazi inakwenda vizuri sana, viwanja vinakwenda kwa kasi kubwa, na sisi matumaini yetu ya kwamba kwa asilimia kubwa ya mashindano ya AFCON yatafanyika Tanzania. Ni matumaini yetu makubwa kwamba yatafanyika Tanzania, kwa sababu maandalizi tulionayo kwa upande wa Zanzibar na upande wa bara ni makubwa, na tutakuwa na viwanja vingi, na ni heshima kwetu kufanya mashindano hayo kwa asilimia kubwa kabaki kwenye nchi yetu.